Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Wazee wangu, mama zangu na wote ambao wamekuja hapa jioni ya leo, nimepata faraja kubwa sana. Nimepata mapokezi kwanza kuanzia mchana na kukamilisha ratiba iliyotuleta, lakini pia jioni hii kukusanyika na waumini wa dini mbalimbali ambao tumekuja hapa kupata futari ya pamoja, imenipa faraja sana. Na kabla sijaendelea kusema chochote, nilipokuwa namaliza kazi ya mchana, nilikuwa namjulisha mwenendo wa shughuli za michezo nchini Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia nilimwambia jioni nitakutana na ndugu wenzangu Waislamu, lakini nimealika pia na waumini wa dini mbalimbali kuja kupata futari ya pamoja. Amenituma niwafikishie salamu zake za upendo kwenu. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, anawasalimia sana. Mimi niliona tukutane jioni hii tupate futari ya pamoja. Niliona si vyema nikabaki huko nikawa nafuturu peke yangu. Ukiwa peke yako kwanza huwa haipendezi. Na kama kweli una mapenzi na watu, moyo pia huwa unakusuta. Hapa hivi tulivyo hapa sasa, mimi nimefurahi, moyo wangu sasa mweupe kabisa. Nawashukuru sana kwa kuja kuungana nami. Leo nimefarijika sana kusikia kuwa mkoa wa Mwanza mmekamilisha kuziunda zile kamati za amani zinazojumuisha viongozi wote wa dini zote kutoka ngazi ya kata naenda wilaya na sasa mmefika mkoani. Na kule taifani tunayo, na mwenyekiti wake Mheshimiwa Mufti na anaungana na mababa askofu karibu nchi nzima. Jambo hili kwetu Tanzania ni jambo muhimu sana. Kila mmoja anapotembea awe na amani akijua kwamba viongozi wa dini wameunda umoja wa kuendelea kuhubiri na kusisitiza amani miongoni mwetu wa Tanzania, Waislamu kwa Wakristo. Tusikubali kuchonganishwa, tusikubali kuchonganishwa. Dini zinafanya kazi kwa pamoja na serikali pia. Serikali yetu tulisema serikali haina dini. Haina maana kwamba haitambui dini. Maana yake ni kwamba serikali yetu haiongozwi kwa msingi wa dini. Tungekuwa tunaongoza kwa msingi wa dini, tungeweka sheria. Kama ingekuwa kwa Kiislamu, tungesema kila mmoja lazima aswali sala tano, ni lazima, na inasimamiwa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya mpaka kule vijijini. Sasa sisi hatuongozwi kwa misingi hiyo ya Kiislamu wala ya Kikristo. Tumeacha dini hizi ziendelee, zisimamie mambo yake ya ndani ili ziweze kufanya shughuli zake. Msikubali kutumia makundi mengine kuzungumza matatizo yenu, kwa sababu makundi hayo hayajui katiba yenu, hayajui kanuni zenu, yatawavuruga, yatawachonganisha na serikali. Serikali haiko hapa kugombana na hizo taasisi zenu. Ndugu zangu, wazee wangu, mama zangu ambao mko hapa, mimi Faraja yangu ni kuona kwamba kila mmoja amefuturu, sikuona kikubwa sana. Inawezekana leo kupata kama ambavyo pale nyumbani panaandaliwa, lakini basi Waislamu tunasisitizana kupokea hicho kilichopo, sio jamani? Asante sana, nawatakia tarawehi na maisha mema na siku chache zilizobaki kufikia siku ya Idi. Naamini Mungu atatuongoza. Asante sana kwa kunisikiliza.